Ni mkutano uliokuwa na madhumuni ya kuwapa ahadi maalum zinazowalenga kina mama wa humu nchini, huku ahadi ya bilioni 50 ya kuwapa kina mama mikopo ya kujiimarisha kimaisha ikitolewa na Naibu Rais William Ruto. Kwa kuhusu mkopo huu, Naibu Rais amesema iwapo atatoa uongozi wa nchi, basi kina mama watapata mtandao maalum wa kupata mikopo hiyo.
So tumesema tuta establish, serikali ya Kenya itatengeneza hazina maalum inayoitwa Hustler Fund. Na hiyo Hustler Fund tutaweka pesa ya serikali shilingi bilioni 50. Na hiyo bilioni 50 tutawapatia wafanyabiashara kama wewe bila interest, without interest, bila hiyo interest ambayo umesema.
Na mimi kina mama wa Kenya ningependa kuhakikishia kwamba naibu wa rais wetu ni mtu wa kusema na kutenda.
Na kama nafasi ya kina mama ilivyoratibiwa kwenye katiba ya nchi, Ruto amesema atawapa kina mama asilimia 50 ya vyeo serikalini. Na katika hotuba yake, Naibu Rais ameahidi kuwa thuluthi tatu ya kina mama serikalini itatekelezwa ndani ya miezi mitatu, huku uteuzi wa kina mama serikalini ukifuata sheria za thuluthi tatu zilizo kwenye katiba.
I commit that we will ensure that the Public Service Commission, in all its advertisements and recruitment, and all government agencies, commissions, parastatals, and other government agencies shall strictly observe the two-third gender rule.
Swala la wasichana wachanga kukosa shule baada ya kujifungua litapigwa teke na serikali ya Kenya Kwanza, kwani Naibu Rais William Ruto ameahidi kuwapa nafasi wasichana hao ili warudi shuleni na kukata kiu yao ya elimu.
I, William Samoei Ruto, on behalf of the Kenya Kwanza Alliance, do hereby commit to ensure a comprehensive return to school policy for teenage mothers and have them as automatic beneficiaries of all government bursary schemes. I will also ensure that the government of Kenya will double the amount of money allocated to school feeding program to make it possible to increase the number of children benefiting under this program from 2 to 4 million.
Mimi nataka kuwaomba kama wamama wa Kenya. I want to plead with you as the women of Kenya. In Kenya Kwanza, we are saying it's not one woman, it is Mama Mboga. It's not one woman, it's Mama Mboga. Because Mama Mboga anatuwakilisha sisi wote kama kina mama.
Kina dada walio shule watapokea sodo za bure na wale watakaojiunga na masomo yanayoendana na somo la sayansi katika vyuo vya ufundi wakiendelea kupokea ufadhili wa masomo kifedha. Na katika kusitisha dhuluma dhidi ya wanawake, afisi ya Naibu Rais itaweka kitengo cha kutatua na kuzuia dhuluma hizo.
Wakati watoto wamefika secondary, mzee anakuchapa, ukienda kuomba school fees anatoroka anaenda. Ukienda kuripoti hakuna chenye unafanyiwa. Mi naomba mtuweke kwa deski ndio tupate usaidizi.
Official will not only sit at the presidency, but will oversee all matters to do with sexual, gender-based, anti-FGM, and domestic workers challenges we have locally and internationally.
Kitengo hicho pia kitaangazia haki za kina dada wanaosaka na kufanya kazi katika nchi za Uarabuni.
To establish the Hustler Health Care Program by December 2022, every Kenyan, including every Kenyan woman, shall be insured or shall have Health insurance at affordable premiums, and where they cannot afford, the government of Kenya will pay for the women who cannot pay.
Only a few of us who are employed, and you'll find that two-thirds of the women, they lack formal employment. Lakini sisi tumeamini agenda za Mheshimiwa Ruto za bottom up.
Na kwa kifupi, ahadi za kina mama zimetolewa na Kenya Kwanza. Ahadi ya kwanza ikiwa ni kutenga bilioni 50 kwa unadhifishaji wa akina mama. La pili ni asilimia 50 kwa wanawake serikalini, na pia kuzinduliwa kwa mtandao wa kina mama ambao utarahisisha kupatikana kwa mikopo. Pia watoto wanaojifungua kurejea shuleni kukata kiu yao ya elimu, huku sodo kwa wasichana walio shuleni zikitolewa bure. Ofisi maalum pia ya kupambana na dhuluma za kijinsia itaundwa ili pia iweze kurekebisha madhila ya nyumbani, huku ufadhili wa elimu ya kisayansi kwa wanadada ukitolewa. Haki za kina mama wafanyao kazi Uarabuni pia zitaweza kuzinduliwa, na bima ya afya kwa kina mama wote itatolewa na muungano wa Kenya Kwanza iwapo utatoa uongozi wa nchi. Vile vile usemi kwenye ardhi utakabidhiwa kina mama ili wazee wazuiwe kuuza mashamba kiholela.